Kwangu. Hapa uko na PDG mwenyewe.
Sasa mimi nishamaliza hivi.
Ndio nataka kwenda.
Si ndio?
Mbona tunalala tena kidogo alafu ndio uende?
We, mamangu atakwenda kunigombeza.
Okay.
Si unajua mimi tena ni mtoto wa shule.
Mtoto wa mama. Wewe ni mtoto wa mama.
Mtoto wa mama.
Sawa sawa. Hapa uko na PDG mtu mkubwa. MM le maximum.
Lakini mwenyewe umeenjoy, si ndio?
Nimeenjoy.
Kweli?
Uko vizuri, uko vizuri. Mwasi kidogo. Unajua mchezo? Uko unajua mchezo sana.
Kweli? Sasa.
Unataka tutoke?
Na hizi mapetepete zako zinakaa vizuri kweli.
Hii inaitwa bling bling.
Bling, bling. Wow.
Kwa hivyo tuende.
Twende zetu. Naona time imeenda. Haya.
Lala, lala kwa kifua mtoto mzuri, lala kwa kifua kabisa. Hiyo kifua ni yako hiyo. Ngoja, nataka nikwambie kitu kimoja. Niko kushikana na hawa wanatoje mashagobaro. Wachana na mashagobaro kabisa.
Kweli? Na nihakikishia wewe hapo utatunza mali yako vizuri.
Uko na mtu mkubwa alafu unashikana na watoto wadogo wadogo.
Acha nichukue bagi yangu basi.
Twende, twende.
Thank you.
Twende. Mimi nilikuwa sitaki utoke hapa. Nataka ubaki hapa mpaka kesho.
Usijali, nitakuja tena. Kwani leo ndo mwisho tu?
Mwe. Mwe.
Wow. Mimi nitakuja tena na tena na tena na tena mpaka mwenyewe upende.
Sawa sawa. Twende, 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 twende.
Tunaenda. Mimi nakuacha.
Ama turudi.
Mimi sitaki kubaki.
Turudi kwa room bwana.
Hapana. Acha tuende nyumbani.
Mtoto unanimalizaga.
Tunaenda sote? Tunaenda sote?
Mimi siendi.
Kwa nataka kesho tayari nirudi.
Okay, kesho unarudi. Unakuja tena hapa times 2.
Sawa.
Mwah. Bye.
Bye. Love you.
I love you too.
Bye.
MM lo maximum mopao mokonzi. Mtoto mdogo. Mtoto mdogo tunafanya mambo anasahau kwao. Ndiye mimi PDG mwenyewe.
Yule msichana namjua yule. Eh? Na mzee. Si yule ni kama mtoto wake yule. Ni tabia gani ile? Eh? Hata kama una pesa lakini yule ni msichana wa shule yule, hata yule mzee ni wa mzaa yule. Hiyo tabia mimi niuze.
Nakwambia Messi ameingia PSG, vile PSG ni moto saizi.
Muone.
Wewe hupendi boli ndio maana uongea hivi.
Jamaa uko England.
Heri je ukarudi.
Hebu nisikize mimi na achana mambo na mpira.
Sikiza, jamaa yuko England.
Hebu Habib.
Wasemaje bwana?
Kuna mtoto yakuja kule.
Waezana naye yule mtoto akishua yule.
Safi.
Rita wewe. Rita.
Niambie.
Poa vipi aje?
Poa.
Waezana naye Rita wewe. Sio kumwangalia kama nikushtulie. Bora usinibwage tu.
Tulie, wajua huwaja naona sana, hebu mshtulie leo.
Rita. Kidogo.
Umenishtua, kuna nini?
Oye, lakini usinibwage tafadhali.
Kuangusha.
Kidogo. Yule besti yangu kwa hapo. Naona ukifika juu juu besti yangu atakuona. Ya nayo.
Mambo.
Huyu ndo best yako.
Ah.
Poa poa.
Poa naje wewe?
Wala mtoto.
Niambie mrembo.
Poa.
Wow, uko smart kweli.
Asante.
Niambie waitwa nani?
Naitwa Rita.
Oh, Rita, jina zuri kama vile mwenyewe Rita.
Asante.
Ishi. Nimekuja majuzi juzi hivi. Ya, sikai maeneo haya lakini nimetoka kuona hivi nimevutiwa na wewe sana. Nataka kukupenda
Makubwa. Yaani tayari ushatokea kunipenda.
sana.
Sikia nikwambie kwa taarifa yako. Ukiniangalia hivi mimi kwa mtizamo wako, mimi naweza dili na mwanafunzi kama wewe kweli?
Mbona mimi niko sawa? Kwani kuna tatizo gani? Rita, hebu nisikilize basi.
Sidili na wanafunzi.
Sawa, nisikilize basi. Angalia venye mimi na tunavyo match.
Hey! Stop it. Sitaki. Nimekwambia sidili na wanafunzi, nadili na walimu, lakini si mwanafunzi kama wewe.
Okay, sawa. Sawa, tuachane nayo basi. Waishi maeneo haya labda. Muoneshe wapi?
Rich mwenzako yanijua kwetu.
Anapajua kwenu?
Muulize atakwambia.
Mwanafunzi ujambo?
Ndugu yangu, nimekwambia mimi.
Jambo mwanafunzi.
Nimekwambia bro, utachemsha. Tazama venye amekuosha.
Ngoja, amenielezea una perform kwao. Unaweza nipeleka?
Hata kama napajokoa ashakuosha live hapa barabarani.
Wewe umefeli wewe.
Achana na huyo, anapenda kupinga maneno. Achana na huyu kabisa. Huyu anipindui mazuri
Umefeli wewe. Mamako
Oe,
yangu.
mapesa mingi.
ashamaliza Mimi nishakwambia wewe.
Angalia tuachelia tu niko game bana.
Ah, lakini tanipeleka kwao itabidi.
Angalia venye amekuosha sasa ndugu yangu. Sasa kushinda ameshakushinda tu. Yule ni mtu wa hizi.
Rita, mbona umekaa sana chooni?
Naam. Natoka mama.
Ah, kwani una nini?
Niko sawa tu.
Hebu toka huku. Nimekaa jikoni mpaka namaliza, hata vyombo hujaosha, kitanda hujatandika. Eh? Mbona umekaa sana katika nani choo? Kwa nini?
Niko sawa tu mama.
Eh? Wewe uko sawa kweli wewe? Mimi sikuoni uko sawa. Kwani unaumwa?
Kidogo tu tumbo inanisumbua.
Tumbo linakusumbua? Ah, ngoja nikupe dawa.
Mama, nitakunywa tu. Acha, nitakunywa.
Aya, nakupa dawa unywe. Nataka nikupe dawa ndo unywe. Ushaelewa? Manake sikuelewi, naona kaa uko sawa vile. Shika hii dawa kunywa. Na nataka hizi kazi zote umalizie hapa. Ukimaliza kufanya kuna nini kukunywa dawa, nataka hizi kazi zote umalize. Angalia hata kitanda hujatandika. Haya mashuka nilikwambia ili shuka lingine ulitoe ni chafu. Au kutoa. Sasa unataka mimi nifanye nini? Eh? Wewe mwenyewe unajua mimi naenda kwenye mihangaiko. Eh, niko busy. Nataka hizi shuka utoe ufue. Na hizi vyombo nataka zinani huku jikoni zioshe. Hujaosha vyombo, angalia. Sasa ndo nini hivi? Angalia vyombo hujaosha. Eh?
Nitafanya kila kitu mama, usijali.
Eh? Nataka kila kitu ufanye hapa. Oshe vyombo, upanguse nyumba, angalia nyumba vile chafu. Angalia hata hujatandika kitanda.
Acha niende nje kwanza. Katulia nje. Utajua mwenyewe akitoka huko kwenye yaenda atakuja kufanya kazi zote. Mimi hapa sifanyi chochote. Utajua mwenyewe.
Kupata hapa na kuona umekauka tu uongei una nini?
Niko sawa.
Tumfika pale maskani huko, ikabidi tufuate huko kwenu sasa.
Mimi niko sawa. Vipi nyinyi?
Hivi uko sawa hivyo kweli?
Si tuko poa, lakini wewe una nini? Mbona hujaja mazoezi? Hilo swali hujanijibu. Mbona jana hukuonekana, leo hauko mpaka tukabidi tukufuate?
Aonekana mnyonge. Uonekana mnyonge, kuchoka choka, una shida gani?
Lakini si mnamjua yule mamangu.
Kwani mamako umeanza kukaa naye leo mpaka wasema mamako ya kusumbua?
Humzoei tu.
Mamako akusumbua kiasi kwamba umekauka hivyo uongei, yani umenywea, uko baridi kabisa yani.
Sawa. Ni sawa, lakini si mwamjua mara zingine yavuka mipaka yake mpaka nashindwa kuelewa, nashindwa yani hata nifanye nini. Natamani hata nitoroke. Sijui.
Ah, kutoroka tena nako. Lakini una kitu wewe, watu ficha, ana kitu.
Wajua huyu Rita hajui, sisi tunakujua. Urafiki wetu hujaanza jana wala juzi.
Ndiyo najua.
Sasa hizi ukianza kutuambia ati mama mama na ishu za mamako kila siku sisi twazijua ni zile zile. Leo hii basi umekaa hivyo kubweka sababu ya mamako. Haya huko zoezi nako amekwambia usije.
Ajabu sasa.
Mimi sijisikii na zoezi tena.
Kwa nini?
Hivyo tu mwenyewe.
Lakini hujisikii vizuri, hutaki kuongea wewe.
Wajua sikiza nikwambie.
Tuambie una shida gani?
Sikiza nikwambie Rita. Sisi ni marafiki zako wa kitambo. Na kama kuna shida yoyote na huwezi kutuelezea sisi marafiki zako, huo utakuwa sio urafiki. Kama uko na shida tuambie, tujue kama ni shida tuitatue vipi.
Kabisa.
Lakini ukisema kwamba niko sawa, niko sawa, sawa tutakuacha na hiyo niko sawa yako, lakini ujue yakikuharibikia usije kutufuata. Sababu ninavyokuona najua kabisa kuna kitu kinakusumbua.
Na rafiki mwema ni yule ambaye hafichi mwenzake siri. Ndio rafiki mwema huyo.
Haya, kama unasema uko sawa sawa.
Tuambie kinachokutafuna nini? Kuna kitu unacho lakini watudanganya. Hujisikii vizuri.
Sawa, kwa vile mmesisitiza. Ni kweli mimi nina shida, lakini nawaomba tafadhalini nitunzieni siri yangu yenye ninawapatia leo hii, isitoke mahali kwingine, nisisikike mahali kwingine popote pale.
Kwa hilo mama, ondoa wasiwasi.
Mbona tuna kifua sisi jamani?
Sisi ni marafiki zako.
Mnacho
Kabisa yani. Tuna kifua mwenzio, hebu tuambie.
Hiyo ndo maana ya urafiki.
Tukusaidie.
ilikuwa hivi.
Mwenyewe wewe, pedeshe mwenyewe.
Ndio mimi pedeshe. Ah. Mwasi Kitoko mtoto wa Kenya. Hey. Asante. Biko ndo umekuja eh?
Wah, naong'aa.
Kaa hapa.
Nimekuja.
Hapo.
Hey, naona mahaba kweli.
Kabisa.
Jamani, ng'ara.
Si ndio? Unajua sisi Wakongole ng'ara tunapenda kumechisha.
Wow. Kwa
Ndio mimi sasa. Papa Mukolo.
hata uko nje wakikuona, mbona wanatamani tu mpaka nakuoneonea wivu pia.
Mimi chukuagi mtu yoyote. Napenda yule mtu, napenda mwasi kama wewe.
Kwa kwani niko peke yangu?
Yeah.
Ndio maana nakupenda.
I love you too.
Wow. Na unajua Kikongo kweli, wewe umetoka huko.
Na kizungu kidogo kidogo, tunajaribu kidogo kidogo.
Sasa papa, mimi nimekuja hapa, I hope utanielewa. Si ndio?
Ndio, ndio.
Nakujua wewe shida zangu zote.
Shida hapa, shida tunamaliza kila kitu. Kama ni shida ya mbongo ezali hawa, pesa iko hapa mingi.
Lakini leo sijakuja na mambo na pesa. Mimi sitaki pesa leo. Sitaki pesa.
Uko na shida gani?
Utanielewa tu. Usishtuke.
Bado.
Sasa papa, si unakumbuka ile siku mpaka nikaja kulala hapa ile day ya mwisho?
Paka nikataka usitoke ubaki hapa tuishi na wewe hii fasi.
Hiyo hiyo siku hasa ndio kwa kukumbuka. Sasa ile siku mpaka leo mimi sijaona update zangu. Nikaumwa na kichwa hivi, nikaona niende nikachukue vipimo. Hasa kuchukua vipimo kapata niko na ujauzito wako. Ni nini tena? Mbona unasogea nyuma?
Unapita pita hapa unatafuta nini wewe? Shuka hebu kwa meza, shuka kwa meza kwanza. Shuka kwa meza kwanza.
Sinishikishe pole pole.
Shuka.
Ai.
Wewe una wale masharobaro. Wewe unasita gani wewe?
Kuna nini nilikuwa na kitu hapo.
Angalia. Mimi sijatoka Kinshasa, ngoja. Sijatoka Kinshasa kuja kulea watoto. Mimi nimekuja kufurahi.
Hey.
Kucheza muziki.
Hey.
Niko kwa bendi, unataka kuleta mambo ya kulea watoto, nitakaa na wewe saa ngapi tulee watoto?
Papa.
Bendi itachezwa saa ngapi?
Papa, unajisikia chenye nakisema? Unajisikia wewe mwanamume?
Angalia, usifanye Wakenya wakanielewa vibaya.
Sikiza, wakati ukinipindua pindua pale kwa kitanda, unakenua meno, ulikuwa unasikia raha sana eh?
Biko, angalia.
Sasa mwisho wake ndo huu sasa.
Unaweza kutoka.
Niende wapi? Nimekuja tunafaa kutatua hili jambo. Unaniambia unaweza kutoka. Naenda wapi?
Wewe ulifurahi kabisa ukasahau eh?
Hey.
Biko ukaona kabisa wacha nipelekee mtoto muzaige.
Wewe ndo ulijisahau. Wewe ndo ulijisahau.
Angalia, toka.
Niache bwana.
Toka! Toka, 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 toka. Toka kabisa. Jika, kwenda.
Hey. Mimi ndo naniangusha hii pesa.
Chukua na uende.
Hey.
Wewe unatafuta nini? Chukua na uende.
Niko kitu hapa.
Kwenda. Kwenda bwana.
Shika mwenyewe, sitaki hata pesa yako.
Wewe unachukua ama uchukui? Toka. Chukua hiyo na uende. Wewe unapita pita hapo, unapita pita nini?
Kuna kitu ilikuwa kipotea mzee hapa. Kwa natafuta.
Unatafuta nini?
Kuna ile fagio nilikuiona hapa. Kwa wapi ilikuwa hapa si?
Wewe. Kuja, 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 kuja. Kaa.
Ha?
Kaa. Sasa. Biko wewe, umeona hii mwasi story imeleta. Umeona hiyo mwasi?
Mwasi nini?
Hii msichana hii mdogo hii. Umeona?
Huyu namjua mimi huyu. Hata mamake namjua huyu.
Sasa angalia hii story. Nataka ibaki hapa. Hapa kwa hii fasi, isitoke kwa hii fasi.
Pasi.
Hapa hii.
Hii pasi hii mahali si tuko hapa.
Oh, hapa nyumbani hapa.
Hiyo story hapa kwa hii pasi isitoke kuenda ku pasi ingine, pasi ingine, pasi ingine. Sawa?
Kwa nini?
Mtu mkubwa kama mimi PDG, Papa Mukulu. Mwenyewe. Uko unacheka nini?
Furahisha. Wewe mkongo wewe. Ulikuja lini huku wewe?
Niko na siku kidogo ya kuhesabu, lakini sasa unajua huyu mwasi nilikuwa niko kabisa nimekufa. Lakini sasa amekuja na eti ako na ujauzito.
Ah?
Mimi nimekuja kulea watoto hapa.
Sasa sikiza, wacha nikwambie bosi. Hii mtoto huyu mdogo.
Hiyo story wachia hapo. Shika. Hii ni mbongo zali awa.
Ani nifanye nini? Nimpelekee?
Hiyo ni yako.
Oh, yangu.
Sawa? Hii story hapa kwa hii fasi hakuna kutoka kwa hii fasi.
Kwa hivyo story iende.
Isitoke kwa hii fasi, yani inakuwa hapa hapa hapa.
Oh, hapa kwa nyumba.
Iko kama story itatoka hapa, watu yako watachukua mwili, mimi nitachukua kichwa.
Ha?
Kichwa yako itakuwa halali ya kwangu.
Ani ukate kichwa.
Kama utatoa hii story, kama hii fasi utatoa hii story, utalaumu.
Ah.
Mimi naenda DRC Congo, hakuna mtu ataniona.
Sawa, nimekuelewa.
Yeah? Pata shughuli yako. Iko mtu una starehe yako, mtu analeta mambo ya kulea watoto.
Huyu mzee hata mambo yake hata nipatie hizi pesa ni kama kunihonga. Eh? Hata usiseme hii siri. Eh. Hata ukisema hati kichwa itakuwa halali yako, antisha maisha mimi. Ni mtoto mdogo yule. Eh? Si utafute hata wanawake wako wengi wakubwa wakubwa. Eh? Kama una pesa sana, nenda kwa wapi wale. Yule kama mtoto wako unamzaa. Eh? Ati oh, chukua hii, chukua hii. Eh. Alafu hii siri ibaki hapa hapa, ibaki hapa hapa. Mimi hata hii siri nakwambia ni mzigo na nitakuja nitaongea, niangalie hicho kichwa atanichukua. Kama ajua mbele basi mimi najua nyuma. Nacheza na watu. Mimi namchekea tu pale, naona nafungulia meno, sitaki kuongea, sitaki kukosana naye pale. Maana najua pale ni kazini naweza kunini, lakini sasa huu ni mzigo mkubwa, nitakuja nitautoboa hii siri. Na hizi pesa zake hizi nitamrudishia mwenyewe, naambia shika. Ah, niangalie hicho kichwa atakata au ni nini?
Ah, kumbe kuna romba hivi mzee.
Siamini anachokufanyia.
Yaani ule mzee vile anajiringaringa mtaani vile kumbe ni mnyama kiasi hicho.
Imagine. Ajifanya roho nzuri.
Anawezaje kukufukuza wewe alafu anakutupia pesa?
Eh? Mwisho wa siku akufanyia hivyo kweli?
Hayo ndo yalinitokea. Sasa
Oh, pole
Ah,
nafanyaje?
swahiba, pole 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 pole.
pole ndugu yangu. We,
Akufanyia kinyama sana yani.
sasa tutafanya nini? Maanake sasa hapa mpaka mimi mwenyewe nashindwa tutatatua vipi ile tatizo.
Mi mwenyewe ndo nimechanganyikiwa.
Rita, na wewe pia umechemka sana. Ah.
Sasa mimi nina wazo.
Niambie.
Uona yule handsome boy kwa kijiweni kule, umpakazie hiyo mimba.
Sasa yupi?
Ndiyo, yule handsome boy kwa kijiweni kule.
Yule rafiki yake Richi.
Huyo.
Yule kijana ukasema amekufuatafuata ukamkataa.
Huyo huyo.
Ehe.
Kweli kweli kweli.
Yuyo huyo basi. Wewe
Sasa
Huyo huyo. Kwa sababu wewe huwezi eti ukaanza kuambia watu mtaani au kuambia mamako kwamba mimba ni ya yule mzee yule.
mfuatilizie. Ah, aibu.
Watu watakuchukulia vipi?
Mwanzo ni aibu.
Mamako utamwambia nini wewe?
Wewe mdogo, yule akuzaa yule.
Fanya bidii umweke box yako ule kijana umbandikize huo ujauzito.
Mdogo. Hivyo hivyo juu chini.
sasa naanzaje?
Ah, hakuna cha
Ah, angalia sasa
Namtoa wapi?
kuanzaje.
umepeleka hapo ujanja wako lakini Tumia akili ya kuzaliwa mama.
Mtafute Richi. Mtafute Richi, umwambie akupeleke kwake yule kijana. Maanake bila shaka Richi yojua kwao.
Apajua.
Kabisa.
Uende ukamtie box uhakikishe yule kijana umekuwa naye.
Wa.
Apajua yule, lazima atakupeleka. Tumia akili ya kuzaliwa.
Mpango mzima hata uwe huo.
Kweli hapo mmesema.
Tumia akili ya kuzaliwa.
Hapo mmesema nitalifanyia kazi.
Sawa.
Kabisa.
Si mnaniaminia?
Wacha si
Kabisa mimi nakuaminia bwana, huwezi kutubwaga wewe.
hata si twende zetu mazoezi.
Haya, sisi tuna mazoezi, wewe kaa ujisikize hapa sawa?
Hilo swala ulifanyie kazi, alafu uje utuambie kama kumeenda vipi. Sawa?
Poa.
Haya, tukaongea.
Poa.
Kwa heri.
Asanteni.
Haya, kwa heri.
We. Kweli. We, niambie.
Dada Rita we.
Mambo.
Mtoto unawaka kwenye hichi kitaa wewe. Ah, vipi?
Kuna mchezo wewe. Poa.
Niambie, naona radarada tu kiasi.
Hata si rada peke yake, yaani nilikuwa nakutafuta kwa muda wewe.
Haya, wanitafuta nimekuwa kwani umesikia nimepotea mimi?
Si kwamba umepotea, lakini mtaani huonekani baba.
Ah, majukumu bwana, tusije tukaachwa bwana, mka tukakataa.
Na ni kweli. Sasa Rich, nilikuwa kuna kitu nataka unisaidie.
Kama kuko ndani ya uwezo wangu nitakusaidia Rita.
Sawa, lakini najua unaweza.
Kama uko ni niambie basi dada Rita. Rita
Nilikuwa namtafuta yule rafiki yako yule mwenye tulionana last time.
Ruby.
Ehe, huyo huyo Ruby.
Wewe Rita wewe. Ruby wewe ulimkataa kabisa kwa msusia kabisa, leo amtafuta Ruby.
Usijali kwa hilo, mimi namtaka Ruby saa hii nakwambia nina haja naye.
Kwa hiyo amtaka Ruby, sio?
Ndiyo.
Wamtaka Ruby kabisa.
Kabisa. Mbona unaniuliza kwa msisitizo?
Sasa unaona mimi nimenunua hii credit hii. Nimenunua hii credit, nilikuwa naenda nataka kumpigia nijue uko kwao ama vipi. Sasa mimi naelekea kwao hivi. So kama wamtaka Ruby, tunaweza tukaenda kwa sababu nilikuwa naenda kwao.
Ni sawa, twende zetu basi.
Ah, poa. Ah, wewe lakini wewe. Ah, wewe Rita wewe.
Usijali nawe. Asante Rich.
Sawa bwana. Mbia mimi nitakufikisha hapo kwa kina Ruby, una wasiwasi.
Kwa hiyo nataka kuniambia hapa ndo kwa kina Ruben kabisa. Haya tu.
Ah, mbona wasiwasi gani? Nakwambia nitakuleta kwa Ruby.
Kabisa hapa ndo kwa kina Ruben hapa. Hapa.
Mbona una wasiwasi?
Hata sina wasiwasi, lakini ni kama naijua hii nyumba.
Ah. Ah, wewe ushafika hapo.
Hii nyumba ni hiyo hii. Hii hapa si kwa kina papa.
Hapana. Najua kwa kina Ruby hapa. Ruby mwanafunzi huyo.
Ah, Rich. Niambie.
Ah, poa.
Ah, Rita.
Mama.
Wafanya nini huku? Wafanya nini huku? Eh?
Mzee, shika pesa
Baba.
Ah.
zako, mishindwa kuvumilia huu mzigo huu.
Baba.
Wewe mzee kweli uko? Ah ah. Huu mzigo ni mkubwa sana. Niseme usiseme?
Baba. Tusaidie.
Wewe mzee, shika pesa zako. Nitasema mimi kama huwezi, nitasema.